Yes, my good people, welcome back to our YouTube channel. William Ruto ametense completely wakati ambapo amechukua jukumu ya ku kick out Ndindi Nyoro. So now Ndindi Nyoro amejitokeza kwamba the only easiest person anaweza kuwa removed via ballot paper ni William Samoei Arap Ruto. Ni William Samoei Arap Ruto. And Ndindi Nyoro amekuwa akinyamaza guys, tangia impeachment ya Rigathi Gachagua iweze kufanyika, finance bill, Ndindi Nyoro up to now hakuweza kuzungumza, akatuambia kwamba bado wakati. And now kumechemuka mbaya tena zaidi. William Ruto will be one term president. Guys, hapo nyuma ukirevisit, kuna video yangu moja ukirevisit utakuja kuona kwamba I told you that William Ruto will be one term president, but hatapelekwa nyumbani na Stephen Kalonzo, hatapelekwa nyumbani na Okiya Omtatah, hatapelekwa nyumbani na Fred Matiang'i, hatapelekwa nyumbani na Natembeya ama Morara Kebaso. Nilikwambia huyu mtu anaenda kutokelezea from nowhere na atapeleka William Ruto nyumbani by force via ballot paper. So in this video you are going to be shocked because William Ruto, even Ndindi Nyoro asharealize kwamba William Ruto ameenda kinyume na matarajio ya Wakenya, ameenda kinyume na matarajio ya vijana jinsi ambavyo aliwa promise. That's why unaona Ndindi Nyoro alinyamaza kabisa. Juu aliona William Ruto haendi sawa. Haiwezi endelea kusupport mtu mwenye haendi sawa. Juu wakati ambapo walikuja juu ya magari wakiomba kura, Gen Zs waliwasikia, makanisa wakawasikia, Wakenya kwa jumla wakawasikia, especially Mountain Region wakasikia William Ruto wakiwa na kina Ndindi Nyoro, Rigathi Gachagua. So hao watu wenye walisaidia William Ruto, William Ruto amewatenga saizi. So now they are now saying kama mbaya mbaya, Ndindi Nyoro is coming out with the combination of Babu Owino. Kuna possibilities ya kwamba Rigathi Gachagua anaenda kupiga U-turn. He is going to convince Stephen Kalonzo ili wa support Ndindi Nyoro. In this video you are going to be shocked. You are going to be shocked. Wakati ambapo William Ruto anaenda kupromise Kenyans kununua mashini ya chapati, and pale Burkina Faso Ibrahim Traore anajenga 50 hospitals level 5. Level 5. So in this video, don't try to swipe it up. Don't try to swipe it up. Imefika wakati za mwisho za William Samoei Arap Ruto. Mwenyewe pia asha realize. So kabla tuendelee guys, ensure my like video kama kawaida. I have been telling you that hii channel imekuwa ikisapotiwa na wewe na imekuwa ikishikiliwa na wewe, so sina budi ila ni kusema thanks so extensive kuendelea kusupport hii channel. Na zile moment tunaenda kuchukua kwa like video, acha Mungu aweze kuonekana na akupiganie na akutetee kwa kila kitu ambacho unakifanya kwa minajili ya kufanikiwa hapa nchini Kenya. Na wale wageni ambao wanatazama kwa mara ya kwanza, please guys, kwa mioyo mikunjufu ensure mna subscribe hapo chini ili tuwe familia kubwa tena zaidi. Guys, without wasting time, William Ruto has failed the young generation. Na ndio maana unaona even yesterday, na ndio maana unaona even pale Kibra, they are now saying that William Ruto ndio ako kwa 5 days tour pale Nairobi, but kabla afike pale Kibra afikirie mara tatu ndipo aelekee pale, because a member of parliament pale Kibra ameungana na William Ruto na wamegeuka vijana wa pale, and that's why unaona hawa vijana they are now angry and bitter, warning William Samoei Arap Ruto na huyo mbunge wake. Sikiza kwanza.
Aje bana, sini mayouth bana. Oya, cheza chini. Sini mayouth bana. Hawa wazee wanapatiwa pesa zetu, wanakaa nayo ndani ya nyumba. Hatuna kazi. Nani hapa ana kazi hapa?
Hakuna kazi. President kukuja hapa kesho, sisi kama vijana wa Makina tumewekwa kwa giza.
Makina.
Saa hii ni saa ngapi? Saa hii ni saa 7, lakini tuko kwa giza. Ni kama saa 9 ya usiku kwetu.
Hatupelekwi na rada.
Na sisi kama vijana wa Makina tumeamua President akuje hapa kesho. Kama tuko kwa mwangaza, tunaelewa kila kitu yenye inaendelea hapa Makina.
Na MP wetu tunakuja hapa, tumeoccupy ofisi yake kama vijana wa Makina, tunataka atuambie kitu moja. Yeye ni vijana wa Makina, yeye ni MP wa Kibera ama ni MP wa Sarang'ombe? Tunaelewana? Na akikuja hapa tunataka atuongeleshe, atuambie sisi vijana wa Makina Ametupangia nini?
Ajaifanya nini?
Ametupangia nini kama sisi vijana wa Makina?
Ndio hizo rada.
Anataka tuishi aje sisi kama vijana wa Makina? Yeye hata sijui sura yake venye inakaa.
Bia na Kinubi. Kwa majina naitwa Saddam, mimi ni mkazi wa Kibra na mimi nakaa Makina. Sisi vijana wa Makina na si wakazi wa Makina tunaneglectiwa. Umeona, si vizuri tukipiga kura si ni citizenship. Sawa. Sasa sisi tunasema hivi, si kama vijana tunasema no is a no. No is a nini? No is a no. Sawa. Kuanzia leo mheshimiwa, itabidi utie maanani, na usipo sisi ndio tumekuweka hapo na tutakukujia, na usiwahi tamani Gen Z wakutembelee. Gen Z power! Gen Z power!
Oya, vijana Tibim, vijana Tibim, sisi tuko hapa kama vijana wa Kibera. Mimi kwa majina naitwa H Kibera 1. Na niko hapa kusema sisi tuko hapa kueleza distress yetu kwa huyu MP.
Hilo uno.
Kitu ya kwanza MP manze, wewe ulikuwa elected hapa kama kurepresent Kibera, hujakuwa elected kurepresent ward moja. Umekuwa baya sana na Sarang'ombe.
Ndio hizo rada.
Kitu ya kwanza, Woodley Stadium imekuwa stall project, hiyo pia tunataka uangalie.
Acha kabila.
Kitu ya pili, level 4 hospital haina madawa. Kitu ya tatu, kazi za vijana zilienda wapi? Pesa ya CDF inatumika aje? Tunataka pia ofisi utupe breakdown ya pesa ya CDF inatumika aje. Kuna youth fund ama youth wote wako jobless, hiyo youth fund imeenda wapi? Hizo ndio vitu tunataka kujua. Allocation na serikali haiwezi fanywa na serikali, alafu mnakuja mnatuambia constituency government inachukua pesa.
Si tumekuja kwa amani kama mavijana, tumekaa kudemonstrate. Shida zile zinatupiga ni mob. Si ati hatuna kazi ya kudu ama hakuna kitu tumekosa ndo tumekama hapa kufanya ujinga. Si ujinga tumekam kudu. Manze mavijana wa West manze tunakuwaga tumefinywa kando sana manze. Ukicheki Sakaja mradi mingi zenye umeanzisha hujamaliza manze, alafu mradi unaleta mtaa wase tena wanatolewa ushago ndo wanafanya hizo kazi. Kazi mtaani, hii ni message to Ruto. Sisi hatuna shida na wewe Ruto manze. Baba ame intact na wewe, si tuko pamoja na tuna support hiyo form manze, lakini kazi mtaani na kama mtaa inakuwa tena ni kazi wase wanasafirishwa kutoka ushago ndo akam tena wafanye hizo mboka manze. Mavijana wamelack kitu ya kudu. Hizi mamradi zimekaa mdogo ndogo hizi manze, wanatupiga vita. Hakuna kijana wa Egero wako kazi. Ukicheki ama vijana wote wamemaliza shule, wako tu street, hakuna kitu ya kudu.
Kweli.
Kazi za offices tunajua hakuna ndio, lakini sasa hizi kazi zenye mnaleta Green Army, wase sijui wametoka wapi, hata hatuwajui.
Kwa jobless.
Manze Sakaja, what you're doing is wrong manze. Grao yetu Kalwa ndio hiyo iko idle. Ama vijana ni talent tume waste. Ona venye wako street, hata at least hiyo wangekuwa zoezi. Hiyo talent yao labda ingekuwa inawalipa. Unacheki kazi mtaani hawayuko, hiyo Green Army hawayuko. Haya ndio hizo grao zao, hakuna mradi umecomplete. Ndio hii barabara ilikuwa inaingia kichinjio hapa Makina Ward ya Mama Rose. Hujampatia pesa amalizie barabara. Bado angalia barabara venye nakaa, angalia mavijana venye wanakaa. Mna expect nini? Mbunge ndio hizo mamradi zinakaa kwa ofisi. Watu umechora kwa ofisi hata hakuna mtu tunajua. Hakuna mtu tunajua. Watu wote walitolewa ushago, wengine sijui walitoka wapi manze. Mavijana wa area ndio hawa, wasichana wa area ndio hawa kwa idle. Tutadu nini? Lazima tu come to demonstrate kitu tuna feel. Cause who feels it knows it. That's all you have to know, man.
Unaona watu wangu? So hiyo ni warning inaendea William Ruto pamoja na yule mbunge. Hao vijana hawana kazi. Na wakati ambapo ulikuwa unatafuta kura, ulikuwa unawaambia kwamba hii serikali itakuwa ya nyinyi vijana. Hii serikali nyinyi ndio mta benefit. And up to now, term ya kwanza ndio inaelekea kuisha. William Ruto hajafanya anything. William Ruto anaendelea kusema kwamba tumefanya hii na hii na hii. So guys, in this video tunaangalia jinsi ambavyo Ndindi Nyoro ameplan ku make sure William Ruto anaenda nyumbani. And nilikwambia mouthpiece ya Ndindi Nyoro ni Babu Owino. Sikiza.
Make decision. Si mnamjua? Bado ana make decision, mambo ikienda sawa tunaingia. Mnamjua? Haya. Hamjui? Anaitwa nani? Sasa oneni sasa mambo iko sawa.
Wacha tujipange. Juzi watu wa mlima hapa mliona mimi sikuguza mlima. Sawa? Kwa sababu ile haikukuwa vita yetu. Si wale wawili walitoa penye wanajua penye walioana. Sasa wakiwachana, mi ndio niitwe niwawachishe. Na mimi pia niko na mtu kwa nyumba kutoka Mlima. Walikuwa nataka ninyimwe. Si ingekuwa ni ngumu jameni, jameni, jameni. Ha? So hiyo ilifanya siwezi guza Mlima, juu mimi nikirudi kule Mlima nitakaribishwa kweli? Mambo itakuwa ngumu na nitakaziwa kwa nyumba. So mimi nilisema hiyo vita haikukuwa vita ya ODM. Ile ilikuwa vita ya UDA. Venye walipatana wamalizane. Sio ilikuwa sawa? Hiyo ndio nasema, oh, siku hizi hausikii maneno. Unataka nisikiaje maneno jamani? Kama ni kupigania baba, kuna mjumbe yote amewahi pigania baba kunishinda? Kuna mwenye ameshikwa juu ya baba kunishinda? Kuna mwenye alicampaign in 280 constituency out of 290 in this country kunishinda? Hata hapa Embakasi East nilikuwa nakuja tu only twice a week. Nilikuwa na kampenia baba 5 days in a week. Si ni ukweli? Nilikuwa nauliwa na baba Raila Amolo Odinga kule Soi. Ile chopa ilipopigwa na mawe nilikuwa ndani ya hiyo chopa. Mimi na Junet na baba.
Unaona watu wangu, huyo ni Babu Owino. Na nina imani ya kwamba Ndindi Nyoro is going to take William Ruto home. Because ukiangalia Stephen Kalonzo na Rigathi Gachagua, ukiangalia William Ruto na Raila Amolo Odinga, uangalie Fred Matiang'i na Uhuru Muigai Kenyatta, then uangalie Morara Kebaso and Senator Okiya Omtatah. Ukiangalia vizuri Gen Zs, unajua saizi watu wenye wanaweza peleka, unajua saizi watu wenye wanaweza peleka William Ruto nyumbani ni Gen Zs. So ukiangalia hizi tickets na uangalie Babu Owino na Ndindi Nyoro, utakuja kuona kwamba Gen Zs wanaenda kuvotia Babu Owino pamoja na Ndindi Nyoro. Because William Ruto amefail wa Kenya. William Ruto anapeana promises na hakuna kitu anakifanya.
Promise after promise, promise after promise. Si huyu rais naye ni watu wake asikizi ama ni nini? What is exactly his problems? Hajatimiza zile maahadi alipeana over 2 years ago. Saizi ako on top of the roof akiahidiana sewage Nairobi, mabarabara. Hajajenga zile aliahidi watu, hajajenga. Lakini sasa he's juu ya mlingoti tena akiahidi watu vile atawajengea. Mimi nauliza huyu rais wetu ako sawa kweli ama jameni, ama nyinyi ndio namuonea? Mimi ndio muoneanga ama ni mtu ako na shida yake? There's no way una hujatimiza yale maneno alisema mwanzo mwanzo, alafu uje you do more promises. Na ndio Muheria akamwambia Bishop Muheria, hizi you don't need, kwani unaahidi vitu ambazo unajua utatimiza? Hapa mwishowe shasema hapa, Ndindi Nyoro alikuja kwa mtandao akasema, you don't have to tell us what you're gonna do, just do it. Kwanza uje utuambie hii barabara nimejenga, hii sewage mnaiona nimejenga. Na hata na ukiangalia kwa makini utaona Rais Ruto ako na shida mingi sana ya kuelezea watu hiyo maneno, kwa sababu watu hawataki kusikiza, hawataki uongo. Hawa ni watu already washaamua ile kitu wanataka. Yani wananchi wanajua what they wanted and which was not delivered. Huwezi kunijengea barabara alafu uje uniambie, ukiniambia nitakuwa nimeiona.
Unaona hii barabara imejengwa haikuwa ndio hii. Lakini sasa Ruto nitafanya hii mpaka hey, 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 hey. Mpaka atapikia watu chapo. Nairobians tutakuwa tunakula chapo ati 1 million every hour na every day or don't know one, but 1 million chapos. So naibu kila mtu takuwa nakula chapo on daily basis. Watatuletea kwa maofisi tukule chapo. Sio unashindwa ati hiyo ndio priority. Kuna kitu nimeona inazunguka kwa mitandao ati Traore, Rais Traore wa Burkina Faso anajenga 50 hospitals level 5. Na China they are doing 60 major highways, expressways. Kenya tunapeana chapo, tunanunua mashini ya kuunda chapo, mashini ya kuduplicate chapo. Chapo inatokea hapa, inakuwa duplicated, inatokea upande ule, ikiwa chapo inakuwa chapo mbili tatu. Na hiyo ndio machine ile ambayo inatakikana kununuliwa na hii serikali yetu. Alafu washa uliwaona watu goons. Okay, let me not call them goons. Wacha niite watu wetu wa boda boda, watu wa wale wa hali ya chini. Walifuata pesa zao mpaka State House. Kumbe hawa watu kulipwa wanalipwa ndio wasikize rais. Watu ni kulipwa wanalipwa ndio wasikize rais. Walikataa kulipwa wakafuata na nduthi zao mpaka State House. Wakalipwe pesa. Ati kwa sababu walipiga makofi. Waliambiwa mkipigia huyu makofi mnakujia pesa. Kuna pesa zenu. Kama wewe uko, if you are as popular as you claim to be, you don't need to pay anyone to stand with you. Atakusikiza, akusikize, akupigie makofi. Lakini imefika ni wakati wa kulipa watu wa kupigia makofi. Mpaka watu hiyo ni aibu kubwa, watu wanakufuata mpaka State House uwalipe. What a shame. What a shame. It's a shame. Ati watu wanafuata walipwe. Mnalipa watu ndio wasikize. Ilikuwa tu ya siku 5, sijui nasikia imepunguzwa, imekuja siku 3. Raila mwenyewe niliona kwa gazeti ya leo anasema ameingiza baridi. Wakisii wali inject baridi kaingia mpaka kwa viatu. Haezi vaa viatu. Walisi walifanya kazi ya Mungu, they did Lord's work. Sasa akaigiza baridi. That's why hajaenda hii Nairobi. Kama ungemuona huko Muthiga jana, ulimwangalia unaona mtu confused huyo Raila. He doesn't know what he wants. Na niliambia, nishamwambia sijui kwa nini hakusikiza huyo Ruto, mimi Raila. Nimwambia ukitaka kuchukiwa na watu, the simplest formula watu kukuchukia ni kuwa na uhusiano na Ruto. It is simple as that. Wewe ona vile akina Lee Kinyanjui ule alikuwa achukue governor, arushwe kama governor, mwangalie level yake vile imeshuka. Hata alishindwa kuongea. Siku hizi ushamsikia wapi? Mshaona Lee Kinyanjui wapi tangu apewe waziri? Kabogo alijaribu kidogo, watu wakamchukia zaidi. Walikuwa wamemchukia, that's why walikuwa walikuwa wamrudishe, lakini walikuwa at least wanamuembrace kidogo. Saa hizi hata hawezi toka kwa nyumba huyo Kabogo. Na ama huyo tulipewa huyo Mutahi Kagwe. Ulimuona wapi mara ya mwisho?
He was to be the Nyeri governor. Saa hizi baada ya kuchukua hiyo ndio wanalia rais, ai, kwani tulimesa ama ni nini? Because the simplest way kuchukiwa na Wakenya ni kujihusisha na Ruto. And that's why unaona watu wale welevu kama akina Sifuna, Babu Owino wamekataa. Wamekataa. Wamesema hapana. Tunajua hii ni mtego. If you want to lose your seat, wherever you are in the Republic of Kenya, mpaka huko kwa Sudi kwenyewe, Kapseret, kwa Sudi kwenyewe, ukitaka kuchukua na wananchi, we join Ruto, na kwa sababu Sudi ni wa Ruto, hivyo ukweli unakuja hapa mbele, hapa tu, hapa karibu tu, hapa mbele. Yes, hapo ndio ukweli na mbivu na mbichi itajulikana in 2 years time. Mbivu na mbichi itajulikana. You regret forever, my brothers, as why you had to join a sinking ship. Yeah? Mtu mwelevu kwa hiyo serikali nimeona vizuri ule anafanya mahesabu zake ni Muturi. Muturi, governor ya Embu, ataichukua on a silver platter. Hata hakuna campaign. As long as umetengana na Ruto, huko Embu atapewa haraka sana. Haraka mbio asubuhi. Hawa wengine wata struggle mpaka sijui na mpaka lini, I don't know. But kuna shida.
Tulipoingia, rais mwenye aliondoka alikuwa amewacha pending bill ya mabarabara ya 900 billion committed roads yenye haijajengwa. Aliwacha akifikiria nani atajenga na atatumia pesa gani kujenga. Wakati tulipofika, lazima tungetumia akili kugrow kwanza the economy, ndio tupate ile pesa, ndio turudi kwa hii barabara yenu kama vile tunajenga hapa na barabara zingine katika nchi yetu. All this needed some time, lakini I can assure you, kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu na maombi yenu, serikali hii itatimiza kila kitu ambayo iliwaambia, na itakuja hapa na report card, isome report card yake yote kabla hawajaomba muhula mwingine wa uongozi. Mi nawaomba tusaidiane, tusaidie serikali yetu. Mimi nashindwa, mtu anatoka serikali alafu akifika huko nje anaambia watu ati tutoke serikali sisi wote. Mi najiuliza tu swali moja. Sasa watu watengeneze serikali alafu waondoke kwa serikali yao, alafu watengeneze ingine 2027, alafu baada ya hiyo waondoke, itakuwa inafanya hiyo merry go round mpaka lini? This is your government. This is not the government of William Ruto. It is the government of Kenya made by ordinary people across the country. You cannot run away from your government. And if the problems we are facing as a government is affecting all citizens from Northeastern, from Mombasa to Western, and it is being applied uniformly, how come someone is mobilizing people based on tribe on issues that are national in nature, when we all know that all of us here are confronting these challenges because we found these challenges? And hata wewe mwenyewe ndio ulikuwa unatangaza unasema tulipata store, hakuna kitu, hata panya hakuna huko kwa sababu hakuna kitu ya kukula. Sasa siku gani ndio unapenduka kusema ati imekuwa rahisi haraka? Let us jameni, tukue na subira na tukue na umoja, tuhakikishe kwamba nchi hii isonge mbele. Kama vile wengine walishindwa hapo mbele, wacha huyu Kindiki ajaribu na William Ruto, tuone vile atabadilisha sehemu hii. Hata pengine unajua nyinyi pengine hamjiamini nyinyi sana. Naibu wa rais anatoka hapa hii village, na pengine mnajidau, tunasema mtu ya Tharaka hapa akitoka hapa kweli atafika mahali, ataweza kuwa rais ama atasafika hapo mahali baadaye? Si hiyo ndio vile Yesu alikuwa anadharauliwa? Anaambia anatoka village kidogo tu, kijana ya seremala, mtu kutoka village anatoka Nazareti. Can anything good come from Nazareth? I tell you, something good can come from Meru. The seeds that was planted by your elders like Kiraitu Murungi has now germinated. It is about to now start getting the proper stage. Na siku moja hii Meru Itaweza kuharvest ile seeds wazee wenu walipanda, kwa sababu uongozi pia inaweza toka hapa ya kuongoza Kenya mzima. It is possible to lead anywhere in the country if we sit together and become one team as a nation, na tuwache story ya ukabila. Mimi nashukuru sana mzee.